Michongo TV.
Sisi kama vijana na sisi kama taifa tuna nafasi gani katika kuhakikisha huu mchakato wa katiba mpya ambao ulikuwa umeanzishwa unaweza kukamilika? Utakumbuka hii katiba tulionayo ya mwaka 77 ni juhudi ya hiyo serikali iliyokuwepo awali. Serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi kubwa, akahakikisha kwamba Watanzania tunapata katiba, na ndio maana leo tunajivunia kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika. Kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika. Sasa labda niseme kwamba tuna kazi kubwa sisi kama vijana ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza sasa huu mchakato wa katiba mpya ambao kwa upande wangu mimi kama kijana, na kitu ambacho naweza nikikifanya ni kuendelea kuhamasisha vijana na wananchi kwa ujumla waweze kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na katiba mpya ambayo tayari mchakato wake ulianzishwa. Na shida kubwa ambayo naweza nikasemea kwa ufupi sana ilitokea kwenye hii katiba inayopendekezwa ni kwamba mapendekezo mengi ya wananchi yaliachwa nje. Sasa labda pia nayo inaweza ikawa changamoto kwamba tunafanya nini kuhakikisha kila ambacho kilikuwa kimependekezwa na wananchi kwa mara ya kwanza kinaweza kinafanyiwa nini? Kinafanyiwa kazi. Maana kama wananchi waliweka miiko ya uongozi, waliweka mambo mengi kadha wa kadha, lakini baada ya kuwa imekuja hii katiba mambo mengi sana yalifanyaje? Yalibadilishwa. Lakini pia kwenye katiba swala kubwa ambalo lilikuwa ni gumzo, ukiondoa mengine, ilikuwa ni swala la uchaguzi huru na wa haki. Kwa hiyo wananchi, sijajua ni namna gani inaweza ikawa nzuri zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maamuzi makubwa katika katiba ambayo itakuwa inakamilishwa, ukiondoa ile rasimu ambayo ilichapishwa ambayo inapendekezwa na ambayo kwa kiasi kikubwa iliyaweka kando maoni ya wananchi. Mtanzania atakuwa tayari kushiriki kwenye uchaguzi kama atakuwa anaelewa kuna uchaguzi huru. Bado tunawarudisha nyuma wananchi, wanakuwa wanaona kama hakuna umuhimu wowote wa kufanyaje, wa kupiga kura. Mimi nimuombe Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa nafasi yake aliangalie swala la katiba. Katiba ni mwafaka. Sisi tunataka tuiendeshaje nchi yetu, sababu hii ni nchi yetu, sio nchi ya kiongozi, sio nchi ya nani, ni nchi ya Watanzania na Watanzania ni sisi. Kwa hiyo rais aangalie, na ukiangalia wananchi wengi wanaohitaji huo. Tumefika sehemu sasa tunaona kwamba katiba tulionayo haikidhi mahitaji yetu, katiba tulionayo ina mapungufu mengi na tunataka tusonge mbele. Ni nchi nyingi za Kiafrika zimeshafanya mabadiliko, wananchi wao ndo waliandaa katiba zao, lakini tumebaki sisi tumeendelea kushikilia katiba ambayo tuliilisi kutoka kwa watu weupe. Sasa nimuombe kwa nafasi yake na kwa muda ambao amebakiza, na ni miaka 2 kabla hatujaingia kwenye uchaguzi mwingine, mwaka huu na mwaka ujao, bado tuna nafasi kubwa ili anaweza akairudisha mchakato ukaendelea. Swala la katiba mpya lisifumbiwe macho. Ifike sehemu sasa Watanzania tuamue, rais tumuombe, na kwa sababu hiki kinachotumika kuandaa katiba mpya bado kinatoka kwa wananchi wenyewe, lazima tuwe na nguvu za kudai katiba mpya. Tugusie pia swala la haki za binadamu kwa ufupi sana, kwamba ifike sehemu pia sasa wananchi, nilikuwa nazungumzia swala la kujitambua, watambue ipi ni haki, yapi ni maendeleo, kwa sababu napo sasa hivi kumekuwa na mkanganyiko. Haki ya mwananchi kupata maji safi na salama ni haki, lakini wengi au wanasiasa wengi wamekuwa wakitumia hiyo haki kuiweka kwenye kategoria ya maendeleo. Lakini pia haki za watu kutoa maoni yao, haki za watu kujieleza, sasa zijipambanue na watu wawe na huo uhuru la kujitambua kama linafundishwa katika elimu za juu huku. Labda nikiri tu wazi kuwa unapozungumzia swala la elimu ya uraia halifundishwi tu tuseme ngazi za juu, na huenda huko ngazi za juu halijawekewa mkazo kama ilivyo shule ya msingi, kama ilivyo sekondari na kama ilivyo kwa, yani halijawekewa mkazo huo. Na niseme kwamba Hata kama tutaliwekea mkazo huko chuo kikuu, maanake kwa takwimu ambazo zilizokuwepo ni asilimia chache sana ya wananchi au wanafunzi. Ile 100% ya mwanafunzi anayeanza shule ya msingi ni 3.5% ya wanaofika chuo kikuu. Kwa hiyo hata kama tutasema kwamba tulitilie mkazo kulifundisha huku vyuo vikuu, watu wawe na uelewa, watu wawe na mwamko, bado nadhani tutaacha namba kubwa ya watu chini ambao watakuwa hawana hii nini, hawana hii elimu. Na niseme tu kwamba alichokizungumzia Ramsey ni kitu cha msingi sana, kwamba tunahitaji elimu, lakini sasa changamoto inakuja, hiyo elimu watu wanaweza wakaipokea na kuitumia, na baada ya kuwa wameipokea, wanaofanya maamuzi nao wataitilia yale maoni ambayo tutayatoa sisi kama wananchi wenye kujitambua, yatafanyiwa kazi. Nimesema tangu mwanzo kwamba Tanzania tuna shida kubwa moja, wanaotufanyia maamuzi ni wachache sana kuliko maamuzi tunayosema au tunayoyatoa, na maamuzi tunayoyatoa hayafiki wapi? Hayafiki juu. Kama tulikuwa na katiba ya Warioba, lakini ukija kuangalia vitu vingi vifanyaje, viliachwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kila ambacho kilikuwa kimejadiliwa na mwananchi wa chini bado kinapofika juu, hata kama anajitambua, lakini kinapofika kwa mtu anayefanya maamuzi anakiacha. Kwa hiyo bado tuna safari kubwa ya kuhakikisha kwamba kila ambacho kinasemwa na mwananchi wa chini kifike wapi? Kifike juu. Nikiri wazi kwamba swala la kujitambua kwa Watanzania bado liko chini sana. Sio tu kwa sababu halifundishwi mashuleni au halitiliwi mkazo mashuleni, lakini pia wananchi wa chini wamekuwa na hali ya kukata tamaa, kuona kwamba hata nitakaposema au nitakapotoa maoni kuhusu kitu fulani, sauti yangu bado itakuwa ndogo kupata kutokana na huyo mtu. Kwa hiyo hatima ya wananchi tunachokielewa iko kwa mwananchi mwenyewe, hatima ya nchi iko kwa mwananchi, lakini shida kubwa mwananchi wa chini ambaye ndo grassroots ya nchi amefanyaje? Anachukuliwa wa kawaida na maamuzi anayatoa hayachukuliwi kwa maana.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.